Watakwambia mbona mnapenda kujiposti posti? Jamani, ni afadhali posti kipi? Ni afadhali kipi kienee kwenye mitandao? Je, picha za ngono, picha za uchi, picha za zinaa, ni picha ya hovyo ya ajabu, au yaenee maonyo ama maneno yenye kuonya jamii ili iishi kwenye nidhamu? Kipi kienee? Kwa sababu unapotaka mambo fulani yaenee, ina maana wewe ni wa mlengo huo. Hii dunia ingefikiri kutenda ama ingeweza kufikiri jema juu ya mtu mwingine, tungeweza kuishi kwa busara sana. Kwa nini kila mtu anaishi sawa na anavyojisikia, anavyojiona? Ni kwa sababu ya kila mmoja kaamua kuchagua njia inayomnufaisha yeye bila kuangalia mwingine atanufaika vipi. Ukikaa na ukiangalia sana mtandaoni hapa, kuna watu watakuja watakujibu, watakwambia mbona mnapenda kujiposti posti? Jamani, ni afadhali posti kipi? Ni afadhali kipi kienee kwenye mitandao? Je, picha za ngono, picha za uchi, picha za zinaa, ni picha ya hovyo ya ajabu, au yaenee maonyo ama maneno yenye kuonya jamii ili iishi kwenye nidhamu? Kipi kienee? Kwa sababu unapotaka mambo fulani yaenee, ina maana wewe ni wa mlengo huo. Ndio umejikalia chumbani kwako peke yako, uko bize peke yako, lakini unachokiangalia ni nini? Unakuta picha za uchi ndio zinazokuvutia. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anaposti maonyo ama makaripio namna ya kuishi, basi unajikuta lazima useme huyo anajifanya sana. Kwa nini? Kwa sababu anaposti kitu ambacho sio mlengo wako. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa wazungu waliotuletea mitandao walituletea wakijua labda tutazalisha chochote kilicho chema, lakini zaidi ya yote vinavyoenea mitandaoni ni picha za uchi zinazoharibu watoto, picha za ngono zinazoharibu watoto, mapicha ya hovyo yanayoharibu watoto, manyimbo, minenguo inayonengua saizi, yani vimeshatoka tayari kwenye disco, vimeshakuja na kanisani, minenguo inayonenguliwa saizi basi ni ile ile ya zinaa inayotoka huko. Basi katoto toka kanakuwa kanajua mimi ni wa staili hii, kumbe sivyo binadamu alitakiwa aishi. Kipi unataka kipostiwe wewe? Yaani kipi unataka kipostiwe wewe? Kwa nini usizingatie yale unayotaka kuposti wewe? Kwa nini upige kelele unapoona mwingine na posti kuonya jambo fulani, kukemea ubaya fulani katika jamii? Lazima upige kelele. Yaani wewe lazima ikuume kwamba mbona mnapenda kuposti posti? Wewe kwa nini umie? Kwa nini usiangalie je, picha za uchi, picha mbaya, picha zisizo na maadili zimeharibu jamii kiwango gani? Na sasa jamii iko kwenye eneo gani? Wewe unaangalia mauaji yanafanyika, vitu vibaya vinafanyika, mambo mabaya yanafanyika, lakini uko kimya, unashindwa kuendelea na yale angalau maonyo, kuyasapoti yale maonyo, unaanza kusapoti vitu ambavyo havieleweki kabisa katika jamii. Wewe unaanza kusapoti vitu vya kawaida tu visivyo na sababu yoyote ya msingi. Mimi nikwambie kwamba ukisoma Ayubu sura ya 29, watu waliokuwa wanawaza mema, watu waliokuwa wanawaza kwa niaba ya watu wengine, watu waliokuwa wanawaza namna gani mwingine atanufaika, watu waliokuwa wanafikiri namna gani huyu mtu atanufaika, yaani watu waliokuwa wanafikiri, wanaowaza. Ayubu aliwaza katika sura ya Biblia, Ayubu 29 mstari wa 16, anasema nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza, nami nilizivunja taya za wasio haki na kupokonya mawindo katika meno yake. Hayamuhusu. Sio kwamba haya wewe unasema haya yanakuhusu, eh? Unawatetea watu fulani yanakuhusu. Sasa Ayubu anasema na mambo ya wale watu yasiyonihusu nayo na aliyashughulikia. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi wote ni wana wa Adamu, ni damu moja, tumetoka kwa Adamu. Kwa hiyo ukiona kuna mwingine anaonewa, anafanyiwa vibaya, lazima upige kelele. Kwa nini? Kwa sababu ni wana wa Adamu. Lakini wana wa Adamu wamekuja kumeza roho ya shetani, ambayo sasa hiyo roho ya shetani, shetani kashajipatia makundi yake humo.
Hayo makundi yanawaza uuaji, utekaji, sijui ufanyaji, ile yanawaza mabaya tu, yanawaza kupata fedha tu. Biblia inasema shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Ili hali wengine wakiitamani hiyo wamejichoma kwa maumivu mengi, wamejichoma. Sio wewe usifikiri wako kwenye tinted, unajua wako salama mle anavyoendesha tu, mtu amevaa saa nzuri, sijui yukoje, anaendesha gari, unajua tu mwenzangu huyu ana maendeleo mazuri, kumbe kajichoma kwa maumivu makali sana. Nikiongea hivi naonekana kana kwamba aka kamama nako akajafungwa jela. Kuna mmoja jana naye alizungumza hivyo. Ah, na wewe unapenda sana kuzungumzia habari sijui za mema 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 mema, hujafungwa bado jela. Ndugu, kama watu wema wanafungwa jela, basi kuna maana gani ya kuishi? Mimi nimewaambia siku zote maisha yangu mimi ya ubinti sijatamani kuyachezea hovyo hovyo. Nilitaka niishi hivi ili niwafundishe hata nikiwa uzeeni huku, niwafundishe watu wajue namna ya kuishi kwamba inawezekana. Maisha sio hayo hayo tu, maisha sio ya kujiuzauza hayo tu, maisha sio hayo ya kujianika wazi ovyo ovyo, sio hayo yako maisha ambayo unaweza ukawa unaishi kwa staa kubwa na ukawa vizuri. Ukiongea kama haya unaonekana mjinga na mpumbavu. Isaya 1:17, wasaidieni walioonewa, teteni mjane, saidieni yatima. Mambo yote haya yanahusu ubinadamu. Kama tutajua namna ya kuutafsiri ubinadamu kamili, hakuna mtu ambaye ataweza kumfanyia mtu mwingine baya. Kwa nini tunafanyiana mabaya? Tunafanyiana mabaya kwa sababu kuna kitu unakitamani. Kuna mtu unatamani ngazi ama cheo ama fedha, uwezo fulani. Kwa hiyo ili upate ule uwezo wa kifedha lazima umfanyie mtu mwingine baya ili wewe upate ile fedha. Kwa sababu Biblia inasema wale wanaotamani mali basi huondoa uhai wa walio nayo. Yaani makusudi huondoa uhai wa walio nayo ile mali, huondoa uhai wa yule aliyeshika mali kusudi amiliki yeye. Ndo haya unakuta mara maviwanja, unaanza kuwaza kumuondoa mtu kwa sababu ya kiwanja, unaanza kuwaza kumuondoa mtu kwa sababu ya nyumba, unaanza kumuondoa mtu kwa sababu ya tu mnagombana mme na mke, mnaanza kuuana kwa sababu ya nyumba tu mmejenga, mtagawana. Kumbe hivyo havina kazi. Sisi sote ni wamoja. Tungekuwa tunajua Waafrika tunaoana ama tunaishi kwenye familia kwa lengo gani, kwa mlengo upi kichwani, tusingekuwa tunafanyiana haya. Lakini kwa sababu kila mtu alijikutamo tu kashazaliwa ndo yuko duniani, anaelekea yupo yupo tu, basi ndo ajikuta ndo anaweza kafanya chochote anachokiona chema. Lakini mimi ushauri wangu tu wa bure kabisa, Ayubu anasema nalikuwa na taabu ya yule nisiyemjua, nayo naliichunguza. Taabu ya mtu asiyemjua aliichunguza. Sasa sisi tutaambiwa wewe yanakuhusu nini mpaka kuchunguze? Yananihusu kwa sababu ni binadamu kamili. Kesho yaweza ikawa kwa mwingine, lakini leo yaweza ikawa kwangu, lakini kesho ikawa kwa mtu mwingine. Na ndio maana unatakiwa kuichunguza taabu iliyo kwa mtu mwingine. Nazungumza haya na nisingependa niongee muda mrefu sana, ila mwanadamu yeyote mwenye akili timamu hufikiri ubinadamu, hawezi akafikiri unyama. Unapofikiri unyama, unapowaza kupanda ngazi, alafu unawaza kumuumiza mtu mwingine, hiyo ngazi yako haitakuwa na baraka hata siku moja. Yaani hata umiliki magari, hata umiliki vitu vyenye sijui ukubwa kiwango gani, hata umiliki sijui mandege, nikwambie kitu, dunia hii wakupe yote. Biblia inasema hivi, itakufaidia nini? Upate ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako. Kuna watu wamemiliki vitu vingi sana, ni matajiri kupitiliza, lakini hawapo, nafsi hazipo leo hii. Itakufaidia nini? Hata kama utawaachia wajukuu watakula, itakufaidia nini? Bado wajukuu nao wataondoka, itakufaidia nini? Si afadhali tanguliza matendo mema? Si afadhali tetea waonewa? Si afadhali zungumza? Si afadhali piga kelele? Si afadhali muokoe mtu ambaye anaonewa? Si afadhali jaribu kupambana kwa mtu ambaye unaona huyu analia, uwe faraja yake? Sijaribu. Mwanadamu usije ukawa unaona leo hii niko salama sana kwa sababu nimejiwekeza na fensi ya waya umeme sijui na nini, walinzi wengi nje nini na nini. Hakuna kitu kama hicho. Nafsi ya mtu ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Mimi nikwambie, fikiri kufanya yaliyo mema. Hiyo ndio zawadi yako ya pekee. Leo hata nikiondoka, sina deni na mtu kwa sababu nakula, naishi, alafu bado nitamaliza maisha yangu nikiwa na wema wangu.
Kwa jaribu kufikiri wema, acha unyama, acha ujambazi, acha unyama wa moyo wako, acha ukaidi wa moyo wako. Moyo wako usiwe kaidi kupita maelezo. Ukisikia maonyo kama haya, badili fikra zako unazowaza hizo. Usiwaze kwenda kunoa upanga mara mbili yake ili kukata. Waza kubadilika, waza kugeuka, waza kuacha. Itakufaidia nini wewe? Yaani itakufaidia nini upate cheo, upande cheo? Itakufaidia nini upate mali? Itakufaidia nini? Hata wale wajukuu zako itakufaidia nini? Haya, inasema kwamba uwe kama Ayubu. Ayubu tunayemsema alikuwa mpole, mcha Mungu, lakini anakuambia dawa ya watu nisio ijua na aliichunguza, taabu kesi ya mtu nisiyemjua na aliichunguza. Ayubu ambaye tunasema alikuwa mpole, ambaye alikuwa anabishana na kina Elifazi humo ndani, anasema nyie kina Elifazi, leo hii yako kwangu, lakini angekuwa kwenu mi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kuwashauri nyie kina Elifazi, tena ningewashauri, ningekuwa na uwezo wa kutikisa hata kichwa. Anaongea Ayubu humo, lakini kwa sababu Biblia umesomewa, hujajisomea mwenyewe, na ndio maana unabaki ni mtu mwenye kukalili tu maandiko ambayo umesomewa tu, haujataka kuingia kuyachambua. Mungu anataka au Yesu anataka ubinadamu kamili kwenye maisha ya mtu, hataki kingine chochote. Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
Ndiyo, ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Ndiyo. Eh.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi, si jambo rahisi kabisa.
Eh, eh. Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.